إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون. Ndugu zangu, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na vile vile na kuhusieni katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia wingi wa rehma kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tutakuwa na ziara ya anwani inayosema kullu shay'in maktubun, kila kitu kimeshaandikwa. Kullu ma tarawnahu ma yajri fil alami maktub, kila mnachokiona, kila yanayoonekana katika ulimwengu tayari Allah tabaraka wa taala alishayaandika. Wala hakuna haja ya mtu kuwa na papara katika maisha yake, bali kila kitu kilishaandikwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaandika, na kila mmoja alishamwandikia riziki yake, sababu yake ya kutoka duniani kabla yeye hajaingia katika dunia hii. Kwa hiyo kwa ufupi, fahamu kwamba kila kitu Allah tabaraka wa taala alishakiandika, wala usije ukasema kwamba kitabadilika ikawa katika sura nyingine. Hapana. Tunachokifanya sisi ni kutafuta sababu. Lakini pia mtu asiye akasema kwamba haya maisha ambayo mimi naishi ndo yale Allah tabaraka wa taala alishaniandikia. Wewe hutambui kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekuandikia, wewe hutambui, bali anayetambua ni yeye tabaraka wa taala, ndo anajua mja wangu nimemwandikia nini. Na unatakiwa uamini kwamba Allah tabaraka wa taala alishakuandikia kila kitu. Wewe unaishi tu kufuata yale ambayo Allah tabaraka wa taala anakuamrisha uyafuate, lakini yeye anajua amekuandikia nini. Kila kitu ambacho unakifanya Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Matendo yako ambayo unayafanya kwa siku, Allah tabaraka wa taala amekuandikia kwamba wewe utazungukia sehemu fulani, utafanya jambo fulani, utafanya jambo fulani. Allah tabaraka wa taala ashakuandikia. Utapita sehemu fulani, ndio itakuwa sababu ya riziki yako. Yawezekana riziki Iringa imeshindikana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia sehemu nyingine. Ndio pale Allah tabaraka wa taala anawaambia watu fasiru fil ardi, tembeeni katika ardhi. Sasa kuna muda mwingine unaishi sehemu mambo si mambo, kumbe Allah tabaraka wa taala hajakuandikia pale, kukuandikia sehemu nyingine. Ndio maana akatuambia tembeeni katika ulimwengu. Unavyotembea unakutana na hajati mbalimbali, unakutana na alamati mbalimbali, zote zinaonyesha uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, tutaanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Mtume inasema, imesimuliwa na Abu al-Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Namwelezea sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba ambaye alibahatika kupewa maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye maneno yale yametokea vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea Abul Abbas, anamwambia Allah, Allahumma faqihu fi din wa alimhu at-ta'wil wa at-tafsir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea Ibn Abbas kwamba yeye Mwenyezi Mungu mpe ufahamu katika dini huyo Ibn Abbas, lakini mpe ufahamu mkubwa wa kufahamu tafsiri ya Qur'ani na maana yake, na akawa katika wafasiri wakubwa wa Qur'ani. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wanakimbilia kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, walikuwa wanamiminika kwake, pamoja na umri wake walikuwa bado mdogo, lakini walikuwa wanakimbilia kwake. Sasa Ibn Abbas anasimulia, anasema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Ibn Abbas anaelezea kwamba katika maisha ambaye alikuwa anaishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sahaba wake, kama rafiki yake, kuna siku ilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kapanda katika kipando chake, alafu akamwambia na wewe njoo hapa. Kwa hiyo wakapanda wote kipando hiki kimoja, kwa maana mnyama alipanda mnyama mmoja. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumpandisha Ibn Abbas akamwambia maneno yafuatayo, akamwambia ya ghulamu, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi ninakufundisha maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwandaa Ibn Abbas, kuna vitu anataka kumpatia. Anasema inni uallimuka kalimati, nataka nikufundishe maneno. Neno la kwanza aloanza kumfundisha Ibn Abbas akamwambia ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Ishi kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala, na yeye atakulipa badala yake. Ukiishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa malipo yaliyokuwa makubwa mbele ya safari yako. Akamwambia ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, muhifadhi Allah utamkuta mbele ya safari yako. Ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hifadhi sheria zake, hifadhi taratibu zake, hifadhi yale aliyokuamrisha, hifadhi yale aliyokukataza. Tajiduhu tujahaka, utamkuta mbele ya safari yako, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yako. Ukihifadhi ile mipaka ile ambayo Allah Tabaraka wa Taala akatuwekea, ambia utamkuta mbele yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumwambia idha sa'alta fas'alillah, utakapotaka kuomba basi usiombe yoyote, fas'alillah, muombe Allah tabaraka wa taala. Hapa ndugu zangu, naomba niweke kidogo wazi. Unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna vitu ambavyo moja kwa moja lazima umuombe Allah tabaraka wa taala kabla ya kuongea na mwanadamu. Kuna vitu vingine unaruhusiwa kumuomba mwanadamu kwa vile yeye viko juu ya uwezo wake, lakini dua inaanza kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu nijalie riziki, Mwenyezi Mungu naomba unijalie kheri, inaanza kwa Allah tabaraka wa taala, wala usije kategemea kwamba fulani mimi nikimwambia tu basi ananisikiliza. Ikiwa nitamwambia fulani jambo langu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, basi atanipatia. Hii ni sahihi. Ndio maana Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sa'alta fas'alillah, ikiwa utataka kuomba basi muombe Allah tabaraka wa taala. Chochote ambacho utahitaji kuomba basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa idha sta'anta fasta'in billahi, na ukitaka kuomba usaidizi wowote, msaada wowote, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe msaada huo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjenga Ibn Abbas katika tauhidi, tena tauhidi ya hali ya juu, tauhidi rububia, tauhidi ya kutambua Allah tabaraka wa taala ndo mlezi. Akamwongezea maneno mengine akamwambia, wa'lam, fahamu Ibn Abbas, anna al-ummata, watu, anna al-ummata, laiti watu, lau jitamaat, laiti watu wangekusanyika au umma ukakusanyika, ala an yanfa'uka bishay'in, kwamba wao kunufaishe kwa jambo lolote lile. Watu wakakusanyika kwa lengo la kukunufaisha jambo lolote lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amekuandikia ulipate. Hii sehemu muhimu ndugu zangu. Kama watu wote ambao mmejaa msikitini mkajikusanya, kwa maana mnataka mnufaishe mtu, hamwezi kumnufaisha isipokuwa Allah tabaraka wa taala ametaka. Lakini kinyume chake pia akamwambia kinyume chake, wa in ijtama'u, na hata kama wakajikusanya wao watu au umma, ala an yadhuruka bishay'in, kwa lengo la kutaka kukudhuru wewe Abdullah ibn Abbas, hawawezi kudhuru. Lam yadhuruka, hawawezi kudhuru, illa bishay'in qad katabahu Allahu alaika, isipokuwa kwa jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameliandika kwamba likupata itakupata. Kama hajaandika, hata tukusanyike tuwe vipi, na hata tumvizie mtu usiku na mchana, hatuwezi kumpata. Hata tuseme hii ndo njia huwa anapita hapa, leo tunataka tumuue hapa, kama Mwenyezi Mungu hajataka hamtomuona, na atapita pale hamtomuona. Mwenyezi Mungu hajataka. Mkiona jambo limepita, basi ni Allah tabaraka wa taala amepitisha. Ndio hivyo anwani ya hotuba yetu inasema kila kitu alishakiandika Allah tabaraka wa taala. Usije ukakutana na jambo ukawa unashangaa, hilo ni jambo ambalo tayari Allah tabaraka wa taala alishaliandika. Sikiliza maneno ya hadithi mwishoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rufi'atil aqlam, kalamu imenyanyuliwa, maana yake imemaliza kuandika, kila kitu kimekamilika. Wajaffati suhuf, na zile karatasi zile zishakauka. Kwa maana kila kitu ambacho unakutana nacho Allah tabaraka wa taala alishakuandikia. Sio kwamba ni vitu ambavyo vinakuja sasa hivi. Tunapoishi katika maisha haya ya tabu, maisha ya duniani, maisha ambayo muda wote tunalalamika, lazima tujue Allah tabaraka wa taala na malengo yake, na kama kuna jambo alikuandikia likupate litakupata, na kama hajakuandikia likupate utaishi hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja ashamwandikia. Wa fi riwaya al-Imam Ahmad, na katika riwaya Imam Ahmad anasema, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ihfadhillaha tajidhu amamaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele ya safari yako. Hifadhi taratibu za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, maisha ambayo tunaishi hapa duniani ni maisha madogo sana, lakini yanayotudanganya ni mengi sana, na kuna muda tunajisahau sana. Lakini tumuhifadhi Allah tabaraka wa taala, tujitahidi kupita katika misingi yake, tuishi katika maneno yake. Allah tabaraka wa taala ataenda kutulipa malipo yaliyokuwa bora. Anasema ihfadhillaha tajiduhu amamak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Lakini maneno mengine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema ta'arrafu ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda, jitambulishe kwa Allah tabaraka wa taala wakati wewe uko katika raha, upo katika nyakati nzuri, Jitambulishe kwa Allah tabaraka wa taala, uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaarifuka fi shidda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale utakapopata matatizo Mwenyezi Mungu atakutambua. Kila mmoja sasa hivi ana afya yake nzuri, alhamdulillah. Wakati huu una afya nzuri, una afya njema, jitambulishe kwa Allah tabaraka wa taala. Siku utakapokuwa umelala, ukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea haraka haraka. Tutaarafu ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda. Jitambulishe kwa Allah wakati wa raha, na vile ukipata matatizo Mwenyezi Mungu naye atageuka kuangalia. Lazima tufahamu kwamba kuna siku tutakuwa hatupo katika hali hizi tulizo nazo. Inawezekana ukawa hauna nguvu tena, ujana umeisha, maradhi yamekuzonga, hauna hata mtu mmoja kusaidia, umebaki peke yako. Utamlilia Allah tabaraka wa taala, tambia Allah, usiniache peke yangu, ya Allah nisaidie, ya Allah niokoe. Mwenyezi Mungu anakuangalia wakati ulivyokuwa na afya, ulikuwa unafanya kitu gani? Mwenyezi Mungu anakunusuru kulingana na yale matukio uliyofanya kipindi kile. Kwa hiyo tujitambulishe kwa Allah tabaraka wa taala wakati tuna afya njema. Kuna watu wanasema muda wa kufanya ibada mimi bado haujafika, nitakuja kufanya ibada nikiwa kama hawa wazee waliokaa mbele hao, ndio nitaanza kufanya ibada. Wewe sio Allah. Mwenyezi Mungu anajua muda aliokadiria, anajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea, anasema wa'lam, fahamu, anna ma akhtaka lam yakun liyusibaka, yale yalokupita pembeni yalikuwa si yenye kupata wewe. Kama kuna jambo lilikuwepa likawa halijakupata, basi lilikuwa si lenye kupata. Ndugu zangu, kuna wakati unaweza kukutana na jambo mpaka unashangaa. Kuna watu magari yanaanguka, yeye ndo kwanza ametoka kupita, lakini gari inaanguka pale, mpaka anashangaa hii gari imenikosaje hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuandika. Kuna mtu anatoka tu nyumbani kwake, nyumba inaanguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa amekadiria yeye aangukiwe na nyumba. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yale yalokukosa wewe yalikuwa si yenye kupata. Kwa sababu gani? Kila kitu Allah tabaraka wa taala alikuwa ameshakiandika kwamba wewe maisha yako utaishi hivi, na ajali yako itakuwa hii, kifo chako kitakuwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema wama asabaka lam yakun liyukhtiaka, na yale yalokukuta wewe yalikuwa si yenye kukosa, si yenye kukosa. Mwenyezi Mungu alipanga hivyo yakupate. Wala si ukaanza kulalamika, mbona mimi kila siku, mbona mimi kadha. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuandikia utakutana nalo. Kama ni mtihani huo ambao uko nao mpaka sasa hivi, Allah Tabaraka wa Taala alishauandika kwamba lazima ukupate huo. Na kuna watu wanajaribiwa mitihani kupitia ndugu, kuna watu wanajaribiwa mitihani kupitia majirani, kuna watu wanapitia mitihani kupitia jamaa wa pembeni kabisa. Kuna mitihani mbalimbali mpaka mtu anajuta. Hiyo yote ilikuwa tayari ishaandikwa kwamba utakutana na mtihani fulani, na ili ushinde lazima umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kimeshaandikwa ndugu zangu, kila kitu kishaandikwa. Hakuna fundi miongoni mwetu, hakuna bingwa miongoni mwetu, lakini kila kitu tulishaandikiwa na Allah Tabaraka wa Taala. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala albashir an-nadhir Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza al-faizun. Ndugu zangu, nakuhusieni na inahusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, katika maisha ambayo tunaishi, tutambue uwepo wa Allah tabaraka wa taala, tutambue uwepo wake, lakini pia tutambue ukali wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali, akiamua jambo liwe linakuwa. Hata sasa hivi hapa akiamua jambo liwe linakuwa sasa hivi. Akiamua kutuondoa sisi sote anatuondoa sasa hivi, bila kujali tumejiandaa au hatujajiandaa, anatuchukua. Kwa hiyo tukubali uwepo wa Allah tabaraka wa taala siku zote.
Tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Na sio hivyo tu, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuatilia katika siku zako zote, muda wako wote Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe. Tumalizia hotuba yetu kuangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu alishatuandikia, anatuelezea mambo matatu muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea mambo matatu muhimu ambayo wewe kama mwanadamu kaa chini uyatafakari mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule atakayeamka miongoni mwenu akiwa aminan. Hii amina maana yake yuko, yani hana tatizo lolote. Aminan, hana tatizo lolote, hana wasiwasi wowote, hakuna kitu kinachomshughulisha ambacho kinamfanya awe mbali na Allah tabaraka wa taala. Aminan, ana amani. Yani mtu kaamka afu ana amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea mtu huyu akasema, fi sirbihi fi nafsihi wa ahlihi, yani yeye ameamka yuko na amani kuanzia yeye pamoja na wale ambao wamemzunguka. Na imekuja mzunguka wal jamaa, kuna rafiki, kuna jamaa zake, hajasikia taarifa yote mbaya ambayo inaweza kuwashtua wao. Wote wameamka wako salama, hawana tatizo lolote, lakini pia hawana hofu ya aina yoyote, wao wako vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam zungumzia mtu muafa fi jasadihi, lakini pia na afya njema. Fi jasadihi, hana maradhi yoyote, hana hofu, lakini pia hana maradhi yoyote. Muafa fi jasadihi, hana maradhi yoyote, yani kiwiliwili chake kiko salama. Ameamka yeye, hakuna sehemu analalamika kwamba panauma, si labda tumbo, labda mkono, labda hakuna kitu kinachouma, yuko vizuri. Na akiangalia watu wake ambao wamemzunguka pia hakuna hata mtu mmoja ambaye analalamika kwamba labda leo nina jambo linanishughulisha. Hapana. Akasema indahu quti yaumihi. Lakini si hivyo tu, akawa na chakula cha siku ile moja. Akawa na chakula cha siku ile moja. Ndugu zangu, naomba hapa tuelewane vizuri. Kuna watu wanadhani ile kujaza mavyakula yani kwenye stock yake, anadhani ndio kuwa karibu sana na Allah tabaraka wa taala. Huyu mtu ndo amebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndo mtu anaonekana sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu ambavyo ndugu zangu tukivizingatia tutajua tuna thamani gani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akupe amani. Unaamka wewe hauna hofu yoyote, lakini pia hauumi popote, hakuna sehemu inakuuma, lakini hata familia yako hakuna sehemu inalalamika labda leo tumeamka hivi. Lakini pia una chakula cha siku moja, ile chakula cha siku moja kipo pale. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu anamfananisha na nani? Anasema fakaannama hizati lahu dunia, mtu huyu kana kwamba dunia yote ikakusanyiwa kwa vitu vitatu tu ambavyo vimekusanyika kwake. Ndivyo alivyoandikiwa. Maisha yake sio hayo, lakini ndio alivyoandikiwa na Allah tabaraka wa taala, na akaridhika na ile hali. Anasema fakaannama hizat lahu dunia, kana kwamba yeye amekusanyiwa dunia yote. Yani yeye kaamka yuko salama, alafu haumwi, alafu hili jambo la mwisho ni kwamba anasema ana chakula cha siku moja, ile chakula cha siku moja anacho, anaridhika naye. Fakanama hizat lahu dunia, mtu huyu kana kwamba tajiri mkubwa sana ambaye amekusanyiwa dunia na vilivyomo. Angalia sisi ambao tuna, yani wewe ukijiangalia hapo ulipo, jiangalie kiwiliwili chako kilivyo, kama kuna sehemu haina maumivu, mshukuru Allah tabarak wa taala, na hivyo ndo alivyokadiria.
Kama familia yako pia haijakwambia chochote kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndugu zangu, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu kawatahini mitihani mikubwa sana. Kawatahini mitihani mikubwa sana. Yaani kuna watu mpaka sasa hivi wako vitandani wanahesabu miaka. Kuna mtu mwingine toka kumekucha leo hajatoka nyumbani kwake. Lakini ukimuuliza anakuambia hakuna sehemu inauma, ila ile tu kutoka nje hawezi. Ila anasema hakuna sehemu inauma. Alafu kila kitu anacho. Kila kitu anacho. Ila hawezi hata kutoka nje. Kila kitu anacho. Hawezi kutoka nje. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia ile hali ya kutana nayo. Wewe ambaye hujakutana na hali kama hii, basi endelea kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu yeye ndo kila kitu. Kullu shay'in maktubun, kila kitu kilishaandikwa siku nyingi. Kuna mitihani mingine kama Allah Tabaraka wa Taala angeamua kukuletea wewe, basi ungeenda ungezunguka kwa waganga wote na kwa watabiri wote ungezunguka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mitihani mingine anaelekeza kwa watu wengine. Wewe hakuelekezei hiyo. Anakuelekezea ile amka tu ukiwa na amani, amka kiwiliwili chako hakina maradhi, lakini amka na chakula chako cha siku na ukaridhika nayo hali. Basi Mwenyezi Mungu amekadiria hivyo. Endelea kuishi katika utaratibu huo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wala hamman illa farajta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala asiran illa yasarta wala asiran illa yasarta birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.